Kutoka utoto wangu mpaka hapa nilipo sijawahi kuona.
Kwa kweli mimi nilivyoona hili tukio niliogopa sana.
Kwa nini uliogopa, Bi Elizabeth?
Niliogopa kwa sababu ni jambo la ajabu.
Mara nyingi ya matukio ya wanyama kuzaliwa vilema huwa yanatokea mara chache sana, na kutokana na hicho huwa tunawashauri wafugaji wasizalishe wanyama ambao ni ndugu.
Wakati wataalamu wa mifugo na madaktari wa mifugo kwa ujumla wakiendelea kuumiza vichwa ni kwa namna gani wanaweza kujua kiini hasa cha kuzaliwa kwa huyu ndama ambaye tunaelezwa ni wa aina yake. Sisi tayari tupo hapa katika kijiji cha Ngeres wilayani ya Arumeru, na hapa tupo na mfugaji ambaye ndio mmiliki wa ndama huyu.
Ndama wangu ana midomo miwili, ana macho matatu. Alafu sasa kwa kawaida uwaga ng'ombe anakuwa na mdomo mmoja na macho mawili. Sasa mimi ndama wangu mimi simuelewi.
Kuna miaka niliyoonaga, lakini ilikuwa ni kondoo. Kondoo alibeba mimba, ilipofika siku ya kusaa hakusaa, akafa. Tulifanya upasuaji, tulimtoa tembo.
Mnyama anapokuwa na mimba katika ile wiki ya kwanza na ya pili, kunakuwa na mgawanyiko wa seli. Sasa huu mgawanyiko wa seli unaweza ukawa affected na vitu kadhaa, na pale unapokuwa affected na vitu kadhaa ndio unasababisha huyu ndama au mnyama mwingine kuzaliwa akiwa mlemavu.
Hii inawezekana inaashiria utajiri, na upande nyingine unaweza ikawa inaashiria kitu ambacho sio kizuri katika boma.
Ataona kitu Mungu ambacho ameamua kutuonyesha kwa namna hii, kwa njia ya ng'ombe. Pengine hata zamani kulikuwa na watu kina mama wanazaa watoto namna hii.
Ni mimi Doto Kadoshi, EATV, saa 1.